Eti nitakuoga figo nikupe na moyo. Alright, basi ladies and gentlemen, today bwana tunakuja kuliangazia peji mpya, peji mpya. Na hivi leo basi tunazungumzia ule msanii tu wa WCB, WCB Wasafi, the boss, the zombie. Bwana Ibraah ndiye topic la leo ambaye ndio anakuja kutupa taswira kamili ya the Don WCB Boss Simba. Bwana baba huyu akihojiwa pale Wasafi TV aliulizwa ni kati ya wasanii ambao amekutana nao ni wasanii wagani, akamzungumzia Mbosso, akamzungumzia D-Voice, yani wasanii wale wakubwa wakubwa wa WCB. Lakini pale wakati alipofikia kwake Mondi ambaye ndio boss wa kikosi kile, akasema kwamba kidogo kidogo alikutana na huyu Mondi, lakini hawakufurahishana katika mazungumzo yao kwao. Kijana akampashia hai, lakini majibu yako.
Na ukizungumzia kukutana na wasanii wa Wasafi, tunakutana kwenye mastudio sehemu tofauti tofauti. Na mimi sina ubaya na mtu yoyote.
Msanii gani wa Wasafi ushakutana naye na mkaongea?
Nishakutana na Mbosso, nishakutana na D-Voice, nishakutana na Mzee Mondi mwenyewe japokuwa umeona kwa yani
Japokuwa
kwa ni vitu vya kawaida, umeona.
Japokuwa nini?
Na ni mzee?
Alikuvimbia?
Ah, atajua mwenyewe bana.
Au unasema kama alikuvimbia?
Yani ni vitu fulani tu ambavyo haviko sawa, umeelewa? Lakini ndo tunaishi kwa sababu kila mtu anapambania riziki yake. Mimi sikuenda kukutana naye, tumekutana naye kwenye engo kama tunaenda kufanya, kila mtu ameenda kwenye engo zake, so yeah, ni life.
Kwa stukizi ilikuwa hiyo eh?
Yeah, of course.
Kwa zombie pale.
Yeah.
Na ukatoroka Mirembe.
Basi mimi ni kichaa kabisa, mtu mbaya.
Ulimpa hai lakini.
Kumpa nimempa, kwa nini simpe?
Na akakujibu.
Nimempa hai, atajua yeye, mimi sijasikia.
Hivi kwenye.